Swali la kwanza, tumia vivumishi vya sifa katika mabano kukamilisha sentensi zifuatazo. Mtoto yule ni kwenye mabano nene. Kwa hivyo mtoto yule ni mnene. Bei ya meli ni ghali, ghali. Mikate mikavu hailiki vyema, mikavu. Ukuta dhaifu uliobomoka baada ya mtetemeko wa ardhi. Kiberiti si kifaa kizito kubeba. Utawala wake ulikuwa mzuri, mzuri. Insha yenye hati nadhifu huvutia msahihishaji. Ukiulizwa swali ni vyema kutoa jibu sahihi. Swali la pili pale unaambiwa taja na uonyeshe vivumishi vya sifa vinavyochukua viambishi na visivyochukua viambishi ulivyotumia katika swali la kwanza. Vile ambavyo huchukua viambishi ni mnene, mikavu, kizito, mzuri na basi. Zile ambazo hazichukui viambishi ni ghali, dhaifu, nadhifu na sahihi. Si imetokea vile vile, haina viambishi.
Mwalimu, nina swali.
Naam.
Tofauti ya mnono na mnene ni nini?
Mnono na mnene. Mbuzi ndiye anaweza nona ama ng'ombe. Kunenepa ni kwa binadamu. Unaelewa? Kwa kufuata maagizo katika mabano, kamilisha sentensi zifuatazo kwa kutumia vivumishi vionyeshi vifaavyo. Ng'ombe huyu ni wetu, au unaweza kusema ng'ombe hawa ni wetu. Wako karibu. Si tulisema hivyo? Karibu ni a, i, u, inaishia hivyo. Kikapu hicho ni changu, mbali kidogo. Tulisema o ni ya mbali kidogo. Tulisema o ndio mbali kidogo na kisha le ndio mbali kabisa. Nyota zile zinazotoa mwangaza sana. Nyota zile zinatoa. Mchanga huu ni mzuri kutumiwa katika ujenzi, ni karibu. Mbali sana, nisema inaishia kwa le, ni yale mawingu yanaashiria kukaribia kwa mvua kunyesha. Mbali kidogo, huku kwetu sisi hulima mahindi na kufunga mbuzi. Ushindi huo wao umeiletea shule yao sifa mkoani. Mtazame yule paa anavyotimka mbio. Swali hilo liliwatatanisha wanafunzi. Mitungi ile inafaa kubebea maji. Tumekamilika.